Ali Mohamed Ali Shein, nimtakie mafanikio makubwa katika kuiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu atamsaidia inshallah.
Ndugu waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa na hapa nchini, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, nataka nianze kwanza nikushukuru kwa dhati kabisa wewe mwenyewe na niwashukuru makamishina wote wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kwa kazi nzito mlioifanya, lakini kazi ambayo matunda yake kila mmoja wetu tumeyashuhudia punde. Mlikuwa na kazi ngumu kuanzia pale wakati ambapo tulikuja kuchukua fomu za kugombea uchaguzi katika tume yenu hadi leo tulipokamilisha mchakato huu wa kumpata rais mteule wa Zanzibar. Mnastahili pongezi, mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana pamoja na ugumu wa kazi yenyewe, lakini mlipaswa kuifanya hivyo kwa sababu ni jukumu lenu na jukumu la kisheria. Nakupeni pole sana kwa kazi nzito, lakini nakupeni hongera kubwa sana kwa kuikamilisha kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa, na tumekusanyika hapa usiku huu kushuhudia matokeo ya kazi yenu nzuri mlioifanya. Hongereni sana. Pili, nataka nichukue nafasi hii niwashukuru waliokuwa wagombea wenzangu kwa kushiriki katika uchaguzi huu. Kila mmoja wetu alikuwa na nia ya kuchaguliwa yeye awe kiongozi wa nchi yetu. Sisi tulikuwa wagombea 7, nafasi yenyewe ni moja. Kwa vyovyote vile hatuwezi kupata sote uongozi huo. Mmoja kati yetu ndiye angeweza kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Wazanzibari wote kwa kunipa heshima kubwa sana mimi kuiongoza Zanzibar katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Natoa shukrani zangu hizi nikijua kwamba kuna changamoto kubwa, kazi yenyewe ni nzito, inahitaji busara kubwa, inahitaji jitihada kubwa sana, inahitaji uadilifu wa hali ya juu katika kuwatumikia Wazanzibari wote. Mimi nilijiandaa vizuri na nafasi hii, nilipoamua katika chama changu kuchukua fomu kuigombania, nilifanya hivyo si kwa kubahatisha. Nilifanya hivyo kwa sababu kazi yenyewe naiweza na naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia katika kuitekeleza. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika shukrani hizi nataka nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunipa heshima kubwa sana. Kadhalika katika chama changu tulikuwa watu 11 kugombea nafasi hii, lakini baada ya kupimwa na Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wakanipa hiyo heshima hiyo mimi kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Nafahamu fika kwamba kazi hii ni nzito, kwamba kazi hii ina matumaini makubwa kwa Wazanzibari wote. Nitamwomba Mwenyezi Mungu kila wakati nikifanya kazi zangu anisaidie, anipe hikma na busara ili nifanye kwa uadilifu mkubwa sana. Zanzibar ina historia kubwa sana. Zanzibar ina heshima kubwa sana katika jumuiya ya kimataifa. Zanzibar inasifikana sana. Sifa ya Zanzibar ina historia yake, lazima iendelezwe na waendelezaji wenyewe ni sisi wenyewe Wazanzibari. Nataka nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa nimshukuru Maalim Seif Sharif Hamad kwa hotuba yake fupi lakini nzito iliyojaa hekima na busara kubwa sana. Amenitia moyo sana katika kuja kuitumikia Zanzibar.
Wazanzibari vizuri kwa heshima na kwa busara kubwa sana. Nafahamu fika kwamba tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Hii ni changamoto, utaratibu huu kwetu ni mpya, tunauanza sasa na imesadifu mimi ndo naanza kuongoza nchi hii kwa utaratibu huu wa serikali ya umoja wa kitaifa. Nataka nikuhakikishieni nyote, ndugu wananchi mliohudhuria hapa na Wazanzibari wote, kwamba mimi nitafanya kazi kwa uadilifu sana katika kuisimamia na kuendesha serikali ya umoja. Naamini wazi nitakaposhauriana na kiongozi wa chama cha CUF ambaye ndiye alipata nafasi ya pili na kunipa mapendekezo ya jina lao kwa mujibu wa katiba, nitafanya naye kazi kuwa makamu wa kwanza rais kwa ujasiri mkubwa na kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu nafahamu kwamba hilo ni jukumu letu sote Wazanzibari. Mimi naongoza, lakini hakuna mtu yote duniani anaongoza nchi peke yake. Huwa na wenziwe, viongozi, wananchi, washauri na watu wengi sana. Serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo la msingi la kutekeleza kipindi hichi. Ni uamuzi ambao Wazanzibari wameufikia na uamuzi ambao umefikiwa kwa asilimia kubwa sana, asilimia 66.4. Hatuwezi kurudi nyuma. Tutatekeleza katiba yetu iliyofanyiwa mabadiliko 10 mwaka huu ili tuongoze, ili waletee Zanzibar maendeleo, ili Zanzibar ya sasa iwe ni Zanzibar yenye heri na kila mmoja aje atembelee Zanzibar aone mabadiliko yake. Nataka nimalizie kwa kuishukuru tume kwa mara nyingine tena kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmetimiza wajibu wenu. Zanzibar ni yetu sote. Naungana kabisa na Maalim Seif Sharif kwamba katika uchaguzi huu tumeshinda sote, maana ni hatima ya Wazanzibari wote. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwamba maombi mawili aliyotoa, ile ya tume na ile ya chama changu, nimeyapokea. Nitazungumza na wenzangu, najua hilo ni muhimu kwa sababu tunahitaji utulivu wa nchi yetu kabla ya uchaguzi, wakati wa kampeni za uchaguzi na matokeo ya uchaguzi. Tumefanya vizuri, haitopendeza kama hatufanya vizuri mbele ya safari tuendako. Matarajio yangu Wazanzibari wote ni furaha yetu sote, lazima tufurahi, maana jambo kubwa tumelimaliza. Mwenyezi Mungu ametuwezesha, ametufanikisha, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba nchi hii ni yetu sote. Lazima tufanye vizuri, lazima tuitumike vizuri, ili tuwaachie ndugu zetu, watoto wetu na wajukuu zetu Zanzibar inayopendeza, Zanzibar yenye matumaini. Mwisho kabisa, napenda nieleze shukrani zangu na kuwapongeza wale wote ambao wametumia jitihada zao katika kufanikisha uchaguzi wetu mkuu katika sekta mbalimbali, katika mahala mbalimbali, bila kuwashukuru, bila kuwasahau viongozi wote wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na vyama vingine ambao kila mmoja wetu alikuwa yupo katika harakati za kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa wa usalama, amani na utulivu. Mimi niliahidi na wenzangu wakaahidi kwamba tutafanya kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo ni muhimu katika ushindi wa chama chetu. Hilo tumelitekeleza. Naamini kila mmoja ameliona hilo, na namshukuru Maalim Seif kwa kulitaja hapa. Ni jambo la msingi sana. Ndugu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar na ndugu makamishna, mabibi na mabwana, nachukua nafasi hii nikushukuruni sana sana kwa kunisikiliza. Nasema asanteni sana.
Tunaomba viongozi wetu wa juu waondoke kwanza, tupate nafasi ya Na